Katibu katika Wizara ya Vijana Lilian Mbogo akana mashtaka ya ufujaji mbele ya kamati ya uhasibu bungeni. Hofu katika eneo la Hola, Tana River baada ya watu kadhaa kuripotiwa kupotea.
Akufika pale kwa mlango nikakuta mlango ziko wazi, nikashindwa kwani watchman alifungua mlango ya nje alafu akaiwacha.
Na maandamano yafanyika mjini Embu, wananchi wakiteta kuhusu mauaji ya mwalimu. Na mtazamaji, karibu sasa. Mie jina langu ni Nicholas Wambua. Katibu katika Wizara ya Vijana Lilian Mbogo amekanusha madai kwamba shilingi bilioni 9 zilipotea katika huduma kwa vijana nchini NYS. Mbogo amesema alijiuzulu tangu kashfa hiyo kuchipuka. Mtazamaji, ameambia kamati ya bunge ya uhasibu kwamba wanakandarasi wamekuwa wakimpiga vita kwa kufanya kazi nzuri pale NYS.
On the NYS Huduma Cohorts account, which is held at National Bank, the Auditor General says that the bank balance of 885 million as at 30th June 2017 reflected in the financial statements includes NYS Huduma Cohorts bank account held at National Bank of Kenya with a bank balance of 442,890,667. This balance represents the savings by youth who are working on the Youth Empowerment Program, and although the cash book, bank balance certificate, bank reconciliation statements, and Board of Survey report were provided for audit verification, it has not been possible to confirm adequacy of the balance to cover liability as declared in Note 11 to the financial statements, as no detailed listings were provided in support of the balance of this amount of money. Now, what this means, Mr. Chairperson, is that we can confirm where cohorts have saved their money, and as at today, we have paid savings of more than 3.5 billion to young people across the country. These are circles that are not fully formed. Their money is safely with us. The auditor confirms that the reconciliations of the bank are correct. A bank certificate has been issued confirming the money is there. They further confirm that even the Board of Survey report is there to confirm the money is there. It's only that they wonder if we take on more people, will that money be sufficient to cover the liability of more young people? And it's based on that that we have stalled the cohort program from January of this year. So in terms of why have we not paid certain constituencies, the 13 of them, we have good reasons. We have issues. There was procedure on how a circle must be formed. There is the number of months that that circle must have operated. They must have a management team that has been selected by the young people. They must be certified by the cooperative officer. If that is not done, we are not able to remit to them their money. There are rules and procedures of how they access their money. And for those 13 constituencies, Mr. Chairperson, at a different sitting and under the separate cover, we will be able to submit our report on that.
Come back to the register.
The asset register, we have said, again, going by the report of the Auditor General, which for us is the basis of us being able to evaluate our performance in terms of the accounting and financial procedures, there is no mention of the issue of now the asset register really being a problem, because we were able to present to them the register that we have put together with PricewaterhouseCoopers.
Yes. In relation to, yeah, the new report. Yeah.
There before, Mr. Chairperson, assets of NYS, the equipment, the machinery, they were not even tagged. That has all been done, and that is the basis on which I think it is no longer really a qualification in the audit report. Had there been an issue established by the auditors, I believe, and I worked very closely with the audit team to be able to understand all the issues and all the solutions that we had been able to put in place, I believe the issue of the asset register would be in this audit report.
Proceed.
On the issue of whether money has been lost, Mr. Chairperson.
Now let's agree we are done with the asset register paragraphs, okay? That we move logically.
Okay.
We are done, members, with the asset register matter. So can you therefore, yes, Dr. Muia.
Thank you, Chair. There was a question, if you permit me, asked about Appendix 5.
A clarification, being done with doesn't mean being resolved. Okay, members? Yes. Proceed.
Thank you, Chair. Yeah, there was a question that was asked about what is in the report in Appendix 5. And in Appendix 5, what was going to be put there is a big document that could not fit there.
Yes, yes.
So we've carried it physically.
Okay.
That is the portion of the asset register from the planning department specifically, accounting for,
And when you carry it and you don't submit it to us, so how does it help us? Do you have copies?
well, yeah, that had been submitted through the chair to the auditors over a year ago.
Yes. No, to this committee. Do you have copies of that asset register, Doctor Muya?
Chair, thank you, Chair. We have 4 copies, no, 5 actually.
And can the auditor confirm having seen it in respect to financial year 2014-15 and 2015-16? Please go ahead, Madam Kariuki. Kariuki.
Thank you, Chair. Maybe I need to see this specific document because several documents have been submitted to us.
Yes. Yeah. Yeah.
So maybe they should submit this document to
Na mtazamaji, katika hilo swala la ufisadi hapa nchini, hisia mbalimbali zingali zinatolewa kuhusiana na sakata za ufisadi nchini Kenya. Hii leo baadhi ya wabunge wamekosoa uongozi wa nchi kuhusu sakata hizo. Mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr ni miongoni mwa waliozungumzia swala hilo.
Sio lazima wafutwe kazi, watu wawekwe ndani ndio tusikie wakifanya makesi huko ndani. And I'm happy today, nafurahi leo kwa sababu unajua kidogo nilikuwa nimenyamaza kwa sababu nilikuwa na shida ya petition, watu walikuwa wamenipeleka kotini, nikamaliza wakanipeleka Court of Appeal, na leo nimefurahi kwa sababu hiyo kesi imetupiliwa nje na sasa ndio niko free kupambana na wafisadi wa Kenya. Unajua nilikuwa nimesema wacha kwanza nipambane na kesi yangu, na sasa nimemaliza. I'm very happy the case has been thrown out. Sasa nimekuja kuungana na rafiki yangu sasa Alfred Keter na wale wote ambao wanapigania haki ya yule mwananchi wa chini, kwa sababu unajua ufisadi imekula inji kushinda hata ugonjwa ya kansa. Hii mambo ya mahindi, unasikia saa hii watu mahindi yao imeharibika kwa mashamba. Unasikia saa hii watu wako na mahindi mingi kwa mastores, na unashangaa wakati tunaambiwa, last I think 2 weeks ama 1 month ago, watu wengi sana walikuwa wanarudishwa kwa cereals, ati hatuwezi nunua mahindi, na kumbe kuna watu tayari walikuwa wamenunua mahindi, na hata hatuwezi jua kama hiyo mahindi kweli imenunuliwa ama ni makaratasi tu imezungushwa, inazungushwa. Huyu ameleta gunia 2000, gunia 10,000, gunia 3,000, gunia 5,000, na kumbe labda hata ni makaratasi tu inazungushwa na watu kulipwa. So I think we should get to the bottom of this, ndio tujue kwamba hii Kenya kweli lazima inyoroshwe. Kwanza unajua tukianza kuua sekta ya mahindi, na unajua hapo ndio sisi wengine watu wengi sana wa Rift Valley wanakulia huko, hapo ndio watu wanalisha Kenya mzima. Unajua tukiharibu huko ni mambo mbaya. Kwa hivyo nataka niungiane na wenzangu wakisema ya kwamba ufisadi lazima tuimalize. Hii ya NYS pia we must deal with this NYS thing once and for all. And I'm thinking hii pesa yenye tunawekanga NYS, I think we need to divert it to something else. We should even divert it to Uwezo so that hii pesa iende kabisa direct mpaka vijana huko huko village yenye saa hii vijana wako na shida sana, hawana kazi, hawana pesa, na kuna watu wawili watatu wenye wanakula billions of money. Hiyo 9 billion tukipeleka kwa vijana Uwezo, wangekuwa saa hii wanafanya kazi bila kusumbua wananchi.
Mheshimiwa Alfred Keter, kuna wale wanasema pengine huenda kuna siasa zinachezwa hapa, kuna wale wanasema hapana, ni serikali imeamua kupambana na ufisadi. Mtazamo wako na yale ambayo yanajiri, kuna siasa zinachezwa ama ni mwamko mpya vita dhidi ya ufisadi sasa?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru mwenzangu ambao ametoka sasa amejiondoa kwa mambo ya kesi, kwa sababu wale ambao walimpeleka kotini wamepoteza kesi. Ningependa kumshukuru na watu wa Emurua Dikirr nikisema sasa ushindi wake imerudi sasa vile ambavyo alipigiwa na wananchi. Kwa mambo ya siasa ningependa kusema ya kwamba kwa mambo ya vita vya ufisadi ni jambo la kutisha. Unajua ni wakati sakata za NYS tumeanza kule mwaka wa 2014 tukaenda 2015, 2016, 2017. Ni mambo ya kustaajabu sana kwa sababu pesa zinapotea. Wale ambao wanasema walaghai ambao wanasema wanafanya kazi ama kandarasi kwa National Youth Service ni waizi na ni waongo.
Wale hata ambao uliona juzi tulipata msichana mdogo wa miaka 30 alijitokeza akasema yeye hakuwa na kandarasi lolote kule NYS na kuna kazi ambayo alifanya na mambo hata ya tendering process ajui, lakini yeye alilipwa zaidi ya pesa 60, milioni 60. Pesa hizo ni pesa za umma, pesa za wananchi, pesa ambazo zingetumika kwa kazi mingi. Ukiona sakata ya mambo ya mahindi kama jinsi ambavyo ndugu yangu Mheshimiwa Ng'eno amesema, zaidi ya wale watu wengi ambao sasa wamelipwa na National Cereals and Produce Board, wengi wao hawakupeleka mahindi yao kwa National Cereals and Produce Board. Wale ambao walipeleka wakulima, wale wakulima halisi, wao hawakulipwa. Wenye kulipwa ni waongo na ni waizi ambao walijidai ya kwamba wamepeleka mahindi. Wengine walitoa mahindi kule Uganda, Mexico, wakapeleka kwa Cereals Produce Board na wao wakalipwa wa kwanza, na yule mkulima halisi hawakulipwa. Tukiongea sasa hivi, unajua sasa hata mambo ya ufisadi imeshinda magonjwa yote, hata ya saratani. Ni vita ambavyo tunataka Mheshimiwa Rais ajitokeze wazi na asimame kamwe. Sisi tunamwamini ya kwamba yeye kwa mambo ya ufisadi hahusiki kamwe. Lazima ajitokeze na atusaidie wale ambao tunapiga kelele mambo ya ufisadi ili tukomeshe kabisa, kwa sababu usaidi wale wanyonge ambao wanalia kila siku. Wakiangalia hayo, wengi wanaendelea sasa kusoroteka kwa maisha ya bila vyakula, bila dawa, wanateseka, barabara ni mbaya na mambo yao, hata watoto wao wengi wako nyumbani hawakupata nafasi ya kwenda shule kwa sababu wazazi wale wakulima hawakuweza kulipa karo.
Na mbali na masuala ya siasa, watu 6 wameripotiwa kupotea katika maeneo ya Hola na Bura katika kaunti ya Tana River. Wakazi wa eneo hilo wameagizwa, mtazamaji, wameingiwa na hofu baada ya watu hao kutoweka kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf anafuatilia taarifa hiyo kutoka Hola na tunajiunga naye sasa kwa njia ya moja kwa moja. Hamza, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Ni yepi ambayo yanajiri kufikia sasa?
Asante sana mwenzangu Nicholas Wambua. Niko katika eneo la Bura ama eneo bunge la Bura, na sehemu ambayo kwa sasa nilipo ni eneo ama ni boma ya watu ambao, baadhi ya watu ambao wametoweka. Mmoja wao ni Jibril Abdi na pia Mohamed Somane ambao bila shaka ni wazazi katika eneo hili na bila shaka ni wakaazi katika sehemu hii ya Bura. Wametoweka kwa muda wa miezi miwili ama siku 60 kulingana na familia kwa sasa, na wametafuta kwa udi na uvumba wawili hao, lakini hadi sasa hawajulikani waliko. Kwa hivyo ni hali ambayo inazidi kuzua hofu miongoni mwa jamii na pia wakazi katika maeneo ya Hola na pia Tana River kwa jumla. Tuliweza kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti ya Tana River ambaye alitueleza kwamba serikali haijahusika vyovyote kuhusiana na kutoweka kwa wawili hao. Na hivyo basi tutaweza kuwaeleza watazamaji wetu ama wataweza kupata fursa kusikia kutoka kwa naibu kamishna wa kaunti ya Tana River. Hata hivyo si wawili hao pekee walitoweka, kuna zaidi ya watu 6 ambao tuliweza kupata ripoti wameweza kutoweka. Katika taarifa ya polisi inaonekana kukinzana na ile ya wenyeji, na wanasema kwamba hakuna kisa chochote ambacho kimeweza kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Hola. Lakini katika eneo hili utapata kwamba taarifa ni tofauti kwa sababu wenyeji, baadhi ya wenyeji hususan familia ya Jibril na Mohamed wamepata OB number ama nambari ambayo inaonyesha kwamba wameweza kuwasilisha kesi hiyo katika kituo cha polisi. Kwa sasa niko katika familia ama boma ya wawili hao kama nilivyokueleza, na kama mpiga picha wangu Abdul Juma anaweza kukuonyesha tu, hao ni baadhi ya wazazi ambao wameweza kupoteza wapendwa wao, na bila shaka utapata kwamba wameweza kuzongwa na mawazo ama mara nyingi wanapata ile fikra ya kuona kwamba ama wanajiuliza maswali mingi, wameenda wapi wapendwa wao, ni akina nani wale ambao wamechukua vijana hao kutoka kwa boma ambao walikuwa wakiishi. Wawili hao wameweza kuchukuliwa kama nilivyokueleza muda wa miezi miwili zilizopita katika eneo la Hola, wakati ambapo walikuwa wanapata chakula chao cha mchana. Na wacha tuweze kusema na Wazazi wa wawili hao, ambapo wazee hawa kwa sasa unavyoona Wambua, ni vigumu labda kuweza kuzungumza Kiswahili, lakini tunapata Bwana Nuh hapo nyuma aweze kuwaelezea watazamaji wetu kwa lugha ya Kiswahili. Assalamu alaikum adher.
Waalaikum assalam.
Haye. Ana kuhai iskadaf.
هذا.
Hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga waxaan shaydan dhahaysaa.
Iska fadhi, iska fadhi.
Shaydan waxaan dhahaysaa Maxamed Ismaaciil Soomane Yaaqow, Jibriil Cabdi Saweyn Yaaqow, inay xalaysay u baryaan habeen cidood ay u baryaan salaada inay naga kallaheen oo ay nagu soo noqonin oo wayne.
Mzee anasema hawa vijana wawili ambao kwa amewataja Jibril Abdi Sanwen na Muhammad Ismail Somane walikuja, walilala asubuhi, mchana wakaenda kazi, kutoka siku hiyo hawajarudi tena nyumbani.
Ama kwa sababu tu tutakatiza mzee, utatueleza tu kwa Kiswahili tafadhali, kwa sababu pia unajua taarifa ambapo labda imeweza kutokea. Tuelezee kwa kina, labda tumpatie tu nafasi mzee aweze kunyamaza.
Asante. Asante sana Maana Hamza. Kwa majina yangu ni Nuh Mahamud Sangwen. Vile mwenzangu ama ndugu yangu amesema kwamba maneno na habari ama nina ripoti kamili ya hawa vijana waliokosekana. Vijana walikuwa wakifanya kazi ya taksi wakienda kutoka Bura wakienda Hola na kurudi. Kutoka siku hiyo ama wakati kazi wameanza, hakuna siku wamewahi kulala nje. Lakini tarehe 12 mwezi wa 4 walishikwa wakiwa wametoka Bura wakienda Hola. Mmoja wakiwa Hola hotelini, Jibril Abdi Sangwen, na Muhammad akiwa hajafika town kabla karibu na police station ya Hola ndo alishikiwa. Gari ya Jibril ya Abdi ya Muhammad iliwachwa barabarani. Kutoka siku hiyo hadi leo hatuna habari chochote tuko nacho kama familia, na tumepeleka ripoti kwa station headquarter, county headquarter ambapo ni Hola, na tuko na OB number, kile kitu tuko nayo. Sikitiko tuko nayo kama familia ni kwamba tulipeleka ripoti kwa county headquarter, na leo Deputy County Commander amesema hana habari na hakuna ripoti ameletewa. Isitoshe, hao vijana wawili ni vijana walikuwa wakijitegemea ama wakitegemewa na familia, hasa ama familia yao pamoja na wazazi wao. Wazazi ni wafugaji, hawana kazi ingine, malisho yao ilikuwa inatoka kwa vijana. Vijana walikuwa wakifanya kibarua ya hiyo gari, wakipeleka na wakirudisha jioni, wanalipa shilingi 700. Hiyo 700 ilikuwa 200 ni lunch yao, na shilingi 200 walikuwa wakipea familia yao, na shilingi 300 wakipea wazazi wao. Kutoka siku hiyo hadi leo wako hohe hahe, wakiwa hawana la kusema na la kuelekea, kwamba hawajui mahali wataenda.
Sawa, uko sawa.
Leo tunashukuru, tunapatia ihsani kubwa mkono mbili idhaa ya KTN kwa kututembelea bila sisi kuwaita. Hiyo ni shukrani kubwa, na tunaomba serikali tafadhali, kama hawa vijana wako si malaika, wanaweza kuwa wamefanya dhambi. Sawa, wakifanya dhambi tunataka wapelekwe kotini. Kama hawajafanya dhambi turudishwe tafadhali. Sikitiko ni watu washikwe, hawajui hali wamepelekwa. Ukienda station unaambiwa hakuna. Siku ya kwanza county commander alituambia kwamba kuna jamaa alishikwa akielekea Bangal
Malizia.
na watu ya antitera, na kuna timu ya antitera ilikuja upande ya Hola, anashuki kama hawa wameshika, lakini the end of the day hatuna majibu. Tunaomba tupate majibu kutoka kwa serikali. Asante ndugu yangu, karibu zaidi.
Okay, asante sana. Huyo ni Bwana Nuh ambaye alikuwa anatupatia taarifa jumla kabisa kwa ambayo inatoka katika eneo hili. Anasema kwamba ndio kauli ya wazee katika eneo hili, hawajui ni akina nani wameweza kuchukua vijana hao. Na bila shaka tutazidi kuchambua taarifa hizi na zingine kina kuhusiana na masuala haya ya kupotea kwa baadhi ya watu. Unavyojua Wambua, katika eneo la Tana River utapata kwamba ni vigumu mambo ya mashambulizi ama magaidi ama wale ambao ni wahalifu, mara nyingi ni vigumu waweze kufanya mashambulizi katika eneo hili, ama tuseme hakujawahi tokea mashambulizi katika eneo hili. Wengi wanajiuliza ni kwa nini vijana hao labda wameweza kutoweka, ni akina nani wameweza kuwatoa? Iwapo ni maafisa wa usalama, ingekuwa muhimu waweze kufuata sheria, wapelekwe korokoroni ndio waweze kufuata sheria. Na iwapo ni wahalifu wanaonyesha labda makali yao katika sehemu hii, kwa nini serikali kuu haifanyi labda wajibu zaidi kuhakikisha kwamba watu hawa wanapatikana? Wambua.
Nam, asante sana Hamza Yusuf. Na mtazamaji, basi kupata taarifa hiyo kwa kina, Fuata taarifa za KTN hapa mida ya saa 1 kamili tutakuwa tunapata hizo taarifa kutoka kwake Hamza Yusuf. Na kufuatia matukio hayo basi, kamishna wa kaunti ya Tana River Michael Kioni amesema kuwa hakuja kuwa na ripoti rasmi kuhusu kupotea kwa jamaa hao.
Zile disappearances ambazo niko nazo ni mtu ambaye anadisappear tu, yani si ya kwamba amechukuliwa na any of our agencies, hapana. Niko na ripoti ya last year ambapo kuna mama tu alikuwa ametembea kwa neighbor, akatoka kwa neighbor akielekea kwake, hakufika kwake na hatujajua alienda wapi, na tumejaribu kufuata, hakuna any leads ya kutuonyesha, lakini si ya kwamba alichukuliwa na mtu yeyote. Hata huyo mzee tumekuwa tukimsaidiana naye kujaribu kutrace huyu mama alienda wapi. We have another case, one of our intelligence officers naye alitumwa Mpeketoni na akaenda na akaripoti huko, na akawa hata anakuja kutembelea familia yake, hata ATM yake aliachia bibi yake hapa, but at some point akadisappear, we don't know. Hata leo as we are talking tumeongea na kijana yake, ameenda Nairobi kwa headquarters kujaribu kujua sababu dividends za SACCO bado analipwa, juzi zimeingia kwa account, but the family cannot access the dividends sababu ATM ime expire.
And unless the government would want to confirm that any other terror group would come and uproot people from amidst Hola town, which again is even more worrying. Yeah, because they came in a Land Cruiser. The number plates, I am told, it was partly obscured, obviously to obscure themselves. But if the police, if the security agents in Hola and in Tana River County cannot know that people with arms can come and arrest people in their midst, if it's not government, it's even more worrying. If it's government, it's worrisome, and those people should be arraigned in court. Either way, the government cannot escape blame.
Na tukitoka kaunti ya Tana River, mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA imetoa onyo kwa watumizi wa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Moyale kuwa waangalifu katika eneo la Marua, kaunti ya Nyeri. Hii ni baada ya mita 200 ya barabara hiyo kuonyesha ishara ya kubomoka zaidi kando na pale palipoharibika kwa sasa. Wahandisi wa KENHA wameweza kufika pale, lakini wanasema kuwa hali ya mchanga haiwezi ruhusu marekebisho yoyote kwenye barabara hiyo.
Moved again by about 5 centimeters. That is not nice because if it rains tonight, it means the movement will continue. So we are calling upon the public to drive carefully around this area, but already there is a sign for disaster.
Okay, there is no settlement. It's just farmland here. If there were people would have advised immediately for them to move out. But we are lucky there is no settlement here.
Na wanawake kutoka maeneo ya pwani ya Kenya wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuingilia kati katika masaibu yanayomkumba gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Wanawake hao chini ya mwavuli wa Mama Mashinani wamekashifu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i na katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho kwa masaibu hayo yanayomkumba Sonko. Yapo madai kuwa walinzi wa gavana Sonko wote wameondolewa kwa njia zisizoeleweka, hivyo basi usalama wake unakuwa matatani.
Kumpata kiongozi kama Sonko. Asante Maulana.
Sisi hapa kina mama hatujafurahishwa na vitendo vyenye vinafanyika Nairobi. Tumeitana hapa leo kwa kuja kuongelea kuhusu Mheshimiwa Sonko anavyofanywa Nairobi. Mheshimiwa Sonko kupokonywa security haijafurahisha watu. Yeye ni kiongozi kama viongozi wengine na yuastahili apewe haki yake kama kiongozi. Akipokonywa ma security atasurvive vipi, ama kuna njama gani ambayo yatendeka mpaka yeye apokonywe ma security? Na Mheshimiwa Sonko ametegemewa Kenya nzima, si Nairobi peke yake. Yeye alikuwa hustler na ameishi na watu kama hustler na anajua watu wa mashinani wanapata shida gani. Ndio maana watu wanampenda Sonko kwa sababu yuwafanyia.
Na uchungu sana wa Sonko kupokonywa bodyguard wake. Namwambia rais wetu amregeshe Sonko mabodyguard wake, kwa sababu mpaka sasa hivi wafanyakazi akiwa nyumbani, na sisi kina mama mashinani tumemtegemea, awe akitupitia kama mwezi wa Ramadhani, tumemtegemea tulete iftari, na sasa kama yuko ndani ya nyumba tutazipata vipi hizo iftari kama bado yuko ndani ya nyumba?